Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike supu ya utumbo tamu sana. Karibu. Kwa mahitaji tunahitaji utumbo. Mimi nimetumia utumbo wa mbuzi, unaweza ukatumia wa ng'ombe na wote. Nimeweka chumvi, nimeweka tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Nimeweka vizima kwa ajili ya harufu nzuri na kulainisha utumbo. Nimeweka pia giligilani, mdalasini, iliki, karafuu na pilipili manga kwa ajili ya kutoa harufu ya shombo ya mbuzi, kwa vile utumbo wa mbuzi. Kama hauna sio lazima hivi viungo. Nimeweka pia vinegar, nilikuwa bado sijanunua limao au ndimu, nimeweka vinegar kidogo kwa ajili ya kwenda kuchemshia utumbo wangu uzidi kupata ladha ya ndimu ndimu. Na kwenda kupika huu utumbo mpaka uive vizuri laini. Raha ya supu ya utumbo, utumbo uive vizuri laini kabisa. Kama mimi hapo nilikuwa nipo tayari umeshaiva. Sasa hivi naweka vitunguu maji kwa ajili ya kuongeza ladha ya supu pamoja na karoti ambazo nimezisaga. Karoti zitaleta karangi fulani hivi nzuri kwenye supu yetu. Nimevichanganya hapo na penyewe vipate kuchemka na supu viive na vilete ladha yake humu kwenye supu. Nipika hapo vizuri. Sasa hivi naweka rosemary, jani la rosemary kwa ajili ya kupata harufu nzuri kwenye supu, na kwa vile ni ya utumbo wa mbuzi basi inatoa shombo yote. Hapo nimeweka maji kiasi changu, maji ya supu nayo yahitaji. Kwa sasa naacha upikike, uchemke, yani supu ichemke vizuri, kila kitu kiive, viungo viingie kama hivi. Hapa supu yangu ilikuwa ipo tayari imechemka vizuri. Kwa sasa hivi naangalia kama mchuzi au hii supu ina ladha ya chumvi. Nimeona chumvi ndogo, kwa hiyo naongeza chumvi ili supu na yenyewe ipate chumvi. Kumbuka utumbo tulishaweka chumvi. Pia naongeza limao kwa ajili ya kuongeza uchachu, au unaweza ukaongezea kwenye bakuli la ya supu iwe na kauchachu fulani hivi. Nimeweka hapo. Baadaye naweka hoho mwishoni hapa, nakaribia kuokoa kwa ajili ya kupata harufu ya hoho nzuri na kufanya supu yetu ipendeze vizuri kama hivi mnavyoona. Mpaka hapa mimi supu yangu ilikuwa ipo tayari, ilikuwa nzito na ilikuwa ina ladha nzuri. Hapa nipo tayari kwa kunywa supu hii. Supu hii unaweza ukanywa na kitafunwa chochote kinachoendana na supu, lakini mimi nilikunywa na chapati na ilikuwa ni supu tamu sana sana kama unavyoiona hapo. Viungo vyote tulivyoweka vimeleta ladha nzuri kwenye supu hii, haina shombo kwa vile tumeweka viungo hivyo ambavyo umeviona hapo. Lakini pia kama hauna hivyo viungo na hauna tatizo na harufu ya mbuzi, ile shombo ya mbuzi, basi unaweza tu ukaachana navyo ukaweka tu viungo vya msingi. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.